Niwakaribishe tena katika siku nyingine ambapo tunakwenda kusikiliza neno la Mungu kwa njia ya sauti. Na katika siku hii ya leo ninalo somo lenye kichwa kisemacho itambue thamani yako, itambue thamani yako. Tunaelewa ya kwamba vitu vingi huheshimika kwa sababu ya thamani yake au umuhimu au hitaji lake. Tunajua kabisa ya kwamba dhahabu ni kati ya vitu ambavyo vina thamani kubwa sana, pamoja na kwamba kuna madini mengine mbalimbali ambayo yana thamani kubwa. Najua huenda kuna mengine ambayo yana thamani kubwa kuliko dhahabu, inawezekana, lakini dhahabu bado imetajwa mara nyingi sana kwa sababu ya matumizi yake na jinsi ambavyo hata baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanaibadilisha kuwa sehemu ya kuwekeza fedha zao, ni kwa sababu ya thamani yake. Lakini angalia jinsi ambavyo watu wako tayari kupigana sana kwa sababu ya vitu. Fikiria juu ya wakulima, fikiria juu ya wafugaji ambao wanagombania maeneo. Unakuta wafugaji wako tayari kuingia vitani kwa ajili ya kutetea maeneo ya malisho yao. Na utajiuliza kwamba ni kwa nini wanafikia kiwango mpaka cha kuua wakulima au wakulima kuua wafugaji kwa sababu ya vitu. Ukichunguza kwa kina utakuja kugundua kwamba wote makundi mawili hawajajua thamani ya mtu. Maana mtu huwezi kumlinganisha na ng'ombe, huwezi kumlinganisha na chochote kile, huwezi kumlinganisha. Lakini kwa sababu tumeweka thamani ya vitu kuwa kubwa kuliko mtu, ndio maana wakati mwingine mtu yuko radhi kuua mtu kwa ajili ya vitu. Hili ni kosa kubwa ambalo binadamu amelifanya siku hizi kwa sababu hajajua thamani yake. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 8 fungu la kwanza mpaka lile fungu la Zaburi sura ya 8 fungu la kwanza mpaka fungu la 7 kuna maneno haya: wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Uwakomeshe adui na mlijipiza kisasi. Fungu la 3. Nikiziangalia mbingu zako na kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni. Hebu angalia maneno ya msingi hapa. Cha kwanza kabisa Daudi anasema kwamba nikiangalia mbingu, nikiangalia nyota, akiangalia jinsi Mungu alivyoratibisha mfumo wa anga jinsi ulivyo, kwamba kuna sayari, kuna nyota, kuna mabilioni ya galaxy ambazo galaxy moja ina masayari mengi. Sisi tu ambao tuko katika dunia hii tuko kwenye galaxy moja. Kuna mabilions ya galaxy. Ukiangalia jinsi ambavyo dunia inazunguka katika mzunguko wake, ukiangalia jinsi ambavyo inalizunguka jua, ukiangalia inavyojizungusha katika mhimili wake, ukiangalia jinsi ilivyo systematic, yani mpaka unashangaa ya kwamba wataalamu wanasema inakimbia dunia, inakimbia umbali wa kilomita 30 kwa sekunde kama sijakosea, ambayo ni spidi kubwa sana. Huo mfumo wote ukiuangalia unaona kama vile dunia ikisimama ghafla wote tutakuwa ni unga, tutakuwa ni uji. Lakini vinaenda so systematic na hakuna ambacho kinamgonga mwenzake. Unasikia tu mara wakisema kwamba kuna jiwe tumeliona kubwa linakuja duniani, lakini lile jiwe linaishia mahala fulani, hatuwezi kuliona tena lile jiwe. Hapo ndipo unaona jinsi Mungu alivyoumba vitu vinavyovutia, vinavyofuata utaratibu wake. Lakini ukimtazama binadamu ambaye anavunja taratibu za Mungu, anavunja sheria ya Mungu, anathamini ng'ombe, anathamini kondoo, anathamini wanyama kuliko binadamu mwenzake. Unaangalia fungu la 7 anasema kondoo na ng'ombe wote pia, naam, wanyama wa kondeni, yani wamewekwa chini ya mwanadamu.
Lakini hebu angalia leo wakati wanapokutana majangili katika mapori pamoja na askari, mara nyingi unakuta kwamba anayeuawa ni mwanadamu. Kwa nini? Ni kwa sababu wale wanyamapori wameonekana kuwa na thamani, ng'ombe wameonekana kuwa na thamani, kondoo wameonekana kuwa na thamani hata kuliko mtu. Lakini ukiangalia fungu lile la 5, anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Yaani kwa cheo, kwa kuheshimika, anapotoka Mungu anayefuata ni mwanadamu. Ni ngumu kumeza, lakini tukubali hivyo hivyo. Yaani thamani yako wewe imemzidi mpaka malaika. Narudia, ni Zaburi 8 fungu la 5, anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Baada ya Mungu kwa cheo, anayefuata ni wewe mwanadamu. Na nyamaza hapo kidogo ili ingie kwenye akili yako vizuri. Ndiyo maana malaika walipoasi, Mungu hakwenda kufa kwa ajili yao. Lakini mwanadamu alipoasi, Yesu alikufa kwa ajili yao. Hapo ndipo utajua kwamba nani ana thamani ya juu. Malaika walipoasi moja kwa moja wakapewa ule muda wao, ikashindikana, walipotea moja kwa moja. Mwanadamu alipoasi alipewa muda, akapewa njia za ukombozi, akapewa kondoo watumike kama njia ya kafara, akapewa vitu vingi, lakini mwisho wa yote Yesu akaja mwenyewe kufa kwa ajili ya mwanadamu. Thamani yako ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Sasa leo hii ukisikia mwanadamu anamuua mwanadamu mwenzake kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya milioni 2, kwa sababu ya 500,000, ni kuonyesha jinsi gani shetani ameshusha thamani ya mwanadamu katika akili ya mwanadamu. Sio mbele za Mungu, hapana. Yaani huyu mwanadamu mwenyewe thamani yake ameona ni ndogo kiasi kwamba anaona milioni 2 inatosha. Hajui kwamba ilimgharimu mwana wa Mungu akafa. Leo hii ndio maana unasikia kuna mtu anaweza kumwekea mwenzake sumu na kufa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajajua thamani ya huyu mtu jinsi ilivyo kubwa. Ndio maana damu ya mwanadamu ikimwagika, Mungu anasema nitaidai damu hiyo. Ndio maana mtu yeyote ambaye amewahi kuua mtu, hiyo damu inaendelea kulia mpaka aweze kupata msamaha sahihi kupitia Yesu Kristo. Thamani yako ni kubwa na huwezi kupotea kienyeji tu hivi hivi. Ndio maana kila wakati Mungu anahangaika na wewe ili aweze kukurudisha katika mstari wake. Ndio sababu wakati mwingi sana kwa wale ambao mnanisikiliza, kila nikiongea nasema usimdharau mwenzako yeyote, usimdharau binadamu yeyote, maana hujui thamani yake ni kubwa mbele za Mungu kuliko unavyofikiria wewe. Unaweza ukamwona mtu fulani ni mlevi wa kutupa kabisa, lakini huwezi kujua jinsi ambavyo Mungu anahangaika kumsaidia huyu mtu ili aweze kuokolewa. Unaweza ukamuona mtu fulani hivi, unaweza ukatembea kule Sinza, kule Dodoma, wapi, kule Nairobi, ukaona wale watu wanaojiuza, wanawake wanaojiuza, na ukatema hata mate ukasema hana thamani, anafanya vitu vya ajabu. Ni kweli matendo anayofanya ni ya ajabu, ni machafu, lakini thamani yake mbele za Mungu ni kubwa kuliko unavyofikiri, na Mungu yuko bize kumsaidia mtu kama huyo. Unaweza ukamwona mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya ukamdharau, lakini mbele za Mungu ana thamani kubwa. Kama hao wote niliowataja ana thamani kubwa. Sembuse wewe ambao unanisikiliza, thamani yako ni kubwa sana. Ninachokuomba, usijishushe hadhi mbele za binadamu wala mbele za Mungu ukajiona duni. Baba yako wa mbinguni anakuthamini sana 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 sana, anakuthamini mno, na anahitaji uweze kuacha dhambi ili aweze kukuokoa. Sina maana kwamba unaacha dhambi kwanza ndipo mwendee Yesu, hapana. Na maana unamwendea Yesu na dhambi zako ili aziondoe, alafu akupe ushindi wa kudumu kwake. Inawezekana naongea na mtu ambaye unajiona hufai kwa sababu ya matendo yako yasiyofaa, matendo yako ni mabaya, lakini baba yako anakuthamini, anataka akuokoe. Jambo la msingi wewe unanisikiliza ni kumwendea Yesu na kumwambia, nimeona uchafu wangu, nimerudi, naomba unisamehe. Na kama kuna muujiza ambao unafanyika kwa haraka sana, ni muujiza wa msamaha wa dhambi. Huu ni chini ya sekunde.
Yaani wakati tu unawaza kwamba niombe msamaha, tayari msamaha umefunguliwa kwa ajili yako. Ninakusihi sana wewe ambao unanisikiliza, usijione duni. Mwendee Yesu leo na kumwambia nisamehe. Haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, huna fedha, huna chochote, watu wanakudharau, ni watu wanaokudharau, lakini Mungu anakuthamini. Haijalishi umefukuzwa kazi, huna ajira, wanaokudharau ni watu ambao wao thamani wanaijenga kwa pesa alizonazo mtu, lakini Mungu anakuthamini na anakupenda. Tunapokwenda kuomba sasa, popote ulipo, jijue wewe ni wa thamani na Mungu anahitaji akuokoe. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya muda huu. Ninamleta msikilizaji huyu katika mikono yako, nikikuomba uendelee kumbariki, nikikuomba uendelee kumtunza, lakini ninakushukuru kwa kumpatia moyo wa kutubu na kuomba msamaha wa dhambi na kutambua thamani yake mbele yako. Ninakuomba ukamshindie dhambi na kuomba ukaendelee kukubali toba yake, lakini pia ukamwonyeshe thamani yake, asirudi nyuma tena. Na anapojiona ameteleza katika dhambi asikimbie, bali aje kwako ili umuoshe na akaanze upya. Ninakutukuza maana mpaka wagonjwa ambao wanasikia sauti hii, nguvu yako ya uponyaji itawashukia, watapokea kufunguliwa kwao. Yeyote ambaye anasikia sauti hii, kama ni mgonjwa, nguvu ya Mungu na ikuguse sasa. Ikiwa ni mgonjwa katika tumbo, katika kichwa, katika mwili mzima, inawezekana una uvimbe, Mungu anakufungua sasa kwa utukufu wa jina lake. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatenda maajabu, unatenda miujiza na unatenda mambo ambayo hata sisi hatuwezi kuyaelezea. Asante maana leo umetuonyesha thamani na tumeelewa thamani. Basi mshikilie mtoto wako na ukamfungue milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.